Naam, hii ni Nia Media ikiendelea kukupa habari na matukio mbalimbali kutoka nchini Tanzania na duniani kote. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi yakiripotiwa kuhusiana na mauaji kwenye kona mbalimbali za nchi ya Tanzania. Na leo hii pia tuna habari ya kusikitisha na ya majonzi inayohusiana na kifo cha mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Angela kutoka mkoani Geita aliyekutwa amenyongwa nyumbani kwake. Hii ni Nia Media. Karibu tuweze kukupasha zaidi. Habari hii inasema jeshi la polisi mkoa wa Geita linachunguza mauaji ya mwanamke mmoja aitwaye Angela, mkazi wa mtaa wa Majengo mjini Geita, aliyekutwa amenyongwa nyumbani kwake. RPC wa Geita Henry Mwaibambe amesema aliyefariki alikuwa ni mama wa nyumbani katika mtaa uliopo kata ya Kanyara, tarafa ya Kasamwa, Geita, ambapo alikutwa amenyongwa wakati mumewe alipokuwa kazini. Taarifa zaidi za mashuhuda zinasema kwamba mume na mke huyo, yani marehemu, walikuwa wakiishi pamoja na mtoto wao wa miezi 6. Mwanaume huyo inasemekana anafanya kazi katika mgodi wa dhahabu huko Geita na nyumba yao wanayoishi imezungukwa na uzio. Lakini mashuhuda wanasema kwamba waligundua tukio hilo kwa sababu mume wa marehemu huyo aliweza kumtuma kijana mmoja kuweza kupeleka maziwa nyumbani kwake mchana, lakini inasemekana kwamba kijana huyo alipofika hapo nyumbani aligonga sana, lakini hakuweza kufunguliwa. Nyumba ilipofunguliwa kwa njia nyingine mbadala, mwanamke huyo alikutwa jikoni akiwa amenyongwa, na hadi sasa jeshi la polisi linaendelea kuchunguza kiini na chanzo cha tukio hilo. Matukio kama haya yamekuwa yakiripotiwa sana kwa nyakati za karibuni katika nchi nzima ya Tanzania. Ni wito wetu kwamba watu wawe na upendo na waendelee kuheshimiana ili mambo haya yasiweze kuendelea kutokea. Sisi kama Nia Media tunatoa pole kwa ndugu wafiwa na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja katika kipindi hichi kigumu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia Nia Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.